Ni majira ya mchana, mlo unaandaliwa katika eneo la Rafah, Gaza, kwa ajili ya wakimbizi wa ndani, wakishuhudia kwa hamu kubwa wakiwa wamebeba zana zao mikononi, mabakuli, wenye vikombe na hata masufuria. Mlo wenyewe ni uji unaopikwa katika masufuria makubwa. Kwa ukosefu wa gesi, unapikwa kwenye kuni ambazo sasa ni adimu na ndio nishati pekee inayotegemewa. WHO inaonya kwamba Gaza inakabiliwa na viwango vikubwa vya ukosefu wa chakula na kila siku inakuwa katika hatari ya baa la njaa. Watu hawa hawana chochote, kama anavyosema mmoja wao ambaye ni mpishi lakini pia ni mkimbizi wa ndani.
يعني عمرناش بهدلنا
Vita hii imetudhalilisha kwa kiwango kisichoelezeka. Tunataabika na kudhalilika ili tupate mlo wa mchana.
صارت لا
Maisha hapa yamekuwa ghali sana, hatuwezi kumudu, hatuli, hatunywi wala kulala vizuri, na hakuna kinachopatikana.
كل شيء مش موجود، مش موجود.
Sasa uji uko tayari na unaanza kugawiwa, mwenye kikombe, mwenye bakuli, haya, ili mradi kila mtu anagombea, maana huenda huu ndio ukawa mlo pekee atakaopata kwa siku hii, na watu ni wengi. Mpishi huyu anaongeza.
بمشي تقريبا
Inachukua dakika 45 kwenda kwa mguu kufuata chakula hii na dakika 45 zingine kurudi ili nipike na kuwagawia. Sijui niseme nini zaidi, hali ni ngumu sana.
صعبة كتير كتير عندنا صعبة.
Katika baadhi ya mitaa ya Rafah kuna vitu vichache ambavyo vinauzwa barabarani kama vile vyakula vilivyo kwenye makopo, lakini pia barabarani kina mama na babalishe wanajitahidi kupika wanachokipata na kuuza. Wakimbizi hao wa ndani wanasema watoto wao wengi sasa ni wagonjwa, wana mafua, kukohoa, matatizo ya tumbo na huduma ni haba. Mafuta pia hayapatikani. Wale wenye magari sasa wanalazimika kujaza matanki ya magari yao kwa mabaki ya mafuta ya kupikia na si salama kwa afya zao. Kwa mujibu wa WHO, kuna wagonjwa zaidi ya 100,000 wa kuhara Gaza tangu katikati ya Oktoba na nusu yao ni watoto wa umri wa chini ya miaka 5. Pia kuna wagonjwa zaidi ya 150,000. Magonjwa yao ni mfumo wa hewa, lakini pia uti wa mgongo, upele, kuna wengine wanachawa na pia tetekuwanga.